Na nikukumbushe tu, endelea basi kuingia kwenye ukurasa wetu wa Facebook na Twitter ya Channel 10 kutoa maoni yako, ambapo kuhusu mada iliyopo humu Channel 10 mtandaoni kwa siku ya leo ambayo inahoji uhaba wa mafuta ya petroli na dizeli unaojitokeza huko Mtwara. Tunauliza, ni dalili za kuadimika kwa nishati hiyo hapa nchini? Hilo ni swali, basi endelea kutupia maoni yako katika Channel 10 mtandaoni. Tunaanza na taarifa yetu ya habari. Mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi amewataka wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri mkoani humo kujipanga na kuhakikisha kuwa maonyesho ya wakulima ya Nanenane mwaka huu yanakuwa na tija na kuimarisha sekta ya kilimo. Akizungumza wakati wa kikao cha maandalizi ya maonyesho ya tatu ya kitaifa kwa mikoa ya kanda ya kusini, Bwana Zambi amesema maonyesho hayo yatakayozinduliwa na makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan na kuhitimishwa na Rais John Pombe Magufuli yanachukuliwa kwa umuhimu mkubwa na Watanzania, hususan wakulima wa kanda ya kusini.
Niwathibitishie Watanzania, lakini kubwa zaidi wanakusini, kwa maana ya mkoa wa Mtwara na Lindi, kwamba maonesho ya Nanenane ya mwaka huu bado yako pale pale na yatafanyika. Niwaambie, Mheshimiwa Rais anajua umuhimu wa kilimo katika nchi hii. Kwa hiyo Watanzania wasiwe na wasiwasi kwamba eti Nanenane haitakuwepo. Nanenane itakuwepo, na kama mnavyoweza mkaona tumeanza maandalizi. Kwa hiyo naomba hata wale ambao walipanga kushiriki washiriki bila tatizo lolote.
Halmashauri zetu zote isipokuwa mpya ya Nanyamba watashiriki pamoja na watu wa Mtwara, halmashauri ya Mtwara, lakini zingine zote zina maeneo yao, na kama tulivyosikia toka tumeanza vikao hivi, wote wanaendelea na maandalizi ya upandaji wa vipando, usafishaji wa maeneo yao husika.
Hata hivyo, maandalizi ya maonyesho hayo yameanza huku bodi ya wadhamini ya shirikisho la wakulima Tanzania TASO ikiwa inakabiliwa na mgogoro kama anavyoelezwa na mwenyekiti wa bodi hiyo, jaji mstaafu Anton Mwaisiumo.
TASO imekuwa katika migogoro kidogo, na mgogoro ule ulivyofikishwa kwenye Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, wakashauriwa kisheria kwamba lile swala lilikuwa sio la kwao, kwa sababu TASO ni taasisi iliyoandikishwa kisheria na anayoshughulikia ni msajili wa vyama vya kijamii ambaye yuko katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Alipopelekewa tatizo hili, akaitisha mkutano wa wadau wote, TASO wenyewe, wanasheria na watu kadha wa kadha. Baada ya kuona kwamba kweli kuna mgogoro, hasa uvunjaji wa sheria, kwamba TASO kwa miaka zaidi ya 22 ilikuwa inaendeshwa kienyeji kienyeji kama bustani ya mtu mmoja. Kwa hiyo akafuta uongozi wa TASO ngazi ya taifa na kanda zote tano.
Na madereva.